Nimehamia Yanga, sio Yanga ile inajulikana, Yanga Ibenge. Yanga zipo nyingi. Ibenge na Yanga yake. Nimehamia Yanga Ibenge. Huo mchezo toka mchezo mwepesi sana kwa Al Hilal kwa sababu mara kwanza alikuja hapa Yanga ndio mwenyeji kwa kila kitu, kawapokea wao, refa wao, uwanja wao, lakini mwisho wa siku wamepigwa. No, Yanga ilianza kupata matatizo hapa kati hapa, mara anafungwa na Tabora, anafungwa na nani, lakini mwisho wa siku angalia timu alizokuja kuzifunga yeye Yanga. Ni timu ambazo wana undugu kidogo ukiwaangalia kwenye jezi zao. Na hata unaona mpira wao na Mazembe hapa, ulikuwa ni mpira wa kawaida sana. Mazembe atakachezea hata goli 7, goli 8, sababu Mazembe huyu kapungua uwezo kwa asilimia nyingi sana. Sasa itoka Yanga aonyeshe ukubwa wake pale, lakini kaifunga goli 3 kwa shida sana. Sasa leo hii wanasema hata Simba aende robo. Ni ngumu sana Simba kwenda makundi afu asiende robo. Simba ni timu ambayo ishaje akishia nafasi ya robo.
Na mwana Simba ambaye amehamia Young Africans kwa sasa hivi. Habari yako?
Safi kabisa.
Mzima wewe?
Wa afya sijui.
Kitu gani kimekusababisha utoke Simba kufuata Young Africans?
Nimehamia Yanga, sio Yanga ile inajulikana, Yanga Ibenge. Yanga zipo nyingi. Ibenge na Yanga yake. Nimehamia Yanga Ibenge.
Yanga Ibenge kwa maana gani sasa?
Sio Yanga Engineer. Kwa sababu nimepiga hesabu katika timu hizi mbili, Al Hilal anatokea Sudani, Yanga anatokea Jangwani. Nikachungulia we nipo Mwembe Simba hapa Sudani na Jangwani, nikaona Sudani karibu kwa sababu hata mwenyewe Sudani unapajua pale sio mbali sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zetu sana wale. Tawaunga mkono kwa asilimia 100.
Ndio. Young Africans ameelekea Mauritania kutafuta alama tatu muhimu. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Huo mchezo toka mchezo mwepesi sana kwa Al Hilal kwa sababu mara kwanza alikuja hapa Yanga ndio mwenyeji kwa kila kitu, kawapokea wao, refa wao, uwanja wao, lakini mwisho wa siku wamepigwa. Unaona? Na siku zote tunajua Yanga ikicheza kama hutomuona Kayoko ama Arajiga ndani ya uwanja, Yanga anakuwa dhaifu sana. Ni timu ambayo ishazoea kucheza na marefa kwa kununua mechi, kwa maana hiyo mechi ya kwetu itakuwa mechi ngumu sana kwa Yanga.
Ndio.
Ndio.
Umuone Yanga akitoboa.
Simuoni Yanga kutoboa, labda toboe mtumbwi ama toboe ndoo, lakini sio kutoboa kwenda robo. Ni ngumu sana. Sababu Al Hilal ni timu ambayo imejipambanua, ni timu ambayo imeamua tufanye kweli ili tuongoze kundi, kwa sababu kuna unafuu unapokuwa unaongoza kundi tofauti na unapofuzu tu. Kwa maana Al Hilal atacheza kwa nguvu zote ili aongoze kundi. Ndio.
Yanga inaonekana imekuwa na kasi kweli kweli, imerejea katika ubora wake.
Hapana, sio kweli, kwa sababu Yanga ni ile tunajua sisi. Yanga ilianza kupata matatizo hapa kati hapa, mara anafungwa na Tabora, anafungwa na nani, lakini mwisho wa siku angalia timu alizokuja kuzifunga yeye Yanga. Ni timu ambazo wana undugu kidogo, ukiwaangalia kwenye jezi zao utajua kuna undugu fulani hapa. Ama timu nyingine yote ya maana aliyoifunga Yanga, kwa maana bado hali yake ni ile ile tu. Yani kama ndugu zake wamekumsafisha ndugu, tumbusti ndugu yetu huyu. Lakini Yanga haijabadilika sana. Na hata unaona mpira wao na Mazembe hapa, ulikuwa ni mpira wa kawaida sana. Mazembe atakachezea hata goli 7, goli 8, sababu Mazembe huyu kapungua uwezo kwa asilimia nyingi sana. Sasa itoka Yanga aonyeshe ukubwa wake pale, lakini kaifunga goli 3 kwa shida sana. Ndio maana tufikisha kwamba Yanga anaweza kufika kule, matokeo yakawa magumu sana. Kwa maana yetu, yani kwamba mtetezi wa Tanzania akabaki mmoja tu, Simba Sports Club.
Ndio.
Sio ndani wala nje ya Tanzania. Ndio.
Unamuona Simba pekee katika hatua ya robo finali.
Simba, yani sijawahi kumuona Simba anaisha makundi toka anza kuzaliwa. Sijawahi kumuona kwa sababu Simba mara nyingi namuona Simba anaanza makundi na anaisha robo. Hadi mwisho wa siku wao wenyewe Yanga kama kuta sasa mwaka robo hao. Sasa leo hiyo wanasema hata Simba aende robo. Ni ngumu sana Simba kwenda makundi afu asiende robo. Simba ni timu ambayo ishaje akishia nafasi ya robo. Yaani ukimwona Simba anaingia makundi kabandanisha hatua mbili, makundi na robo finali. Kwa hiyo swala Simba kwenda robo sasa na binadamu na kifo tuna swala la kawaida sana. Na Simba akifika katika hatua hizi anabadilika roho, anakuwa sio Simba unafahamu yule. Simba anapocheza uwanjani unamuona refa sio Kayoko wala Arajiga, Simba anakuwa na roho mbaya kikatili. Na mida hii ndio mida ya kuwaumiza watu. Ndio mida ambayo unamkuta Uloya anakula 7, Jwaneng anakula 6, ndio mida yake hii. Wamelia wengi sana hatua hizi za mwisho mwisho hizi.
Unaona Simba imebadilika maeneo gani zaidi?
Simba imebadilika sana. Naona sehemu nyingi sana. Kuanzia kwa kipa, tumekuwa na kipa imara sana. Msapini Peni Kamara. Ni kipa imara sana, hajawahi kutokea katika ligi hii. Hata huyu tunamuona huyu upande wa pili ni wa kawaida sana kwa Kamara. Na ndio maana naona kama uwezo wake umepungua baada ya kumuona Kamara. Ukija kwenye swala la beki, ni beki sana, ni beki imara sana. Tuna Mtanzania mmoja hapo kama mtu wa Ureno vile, yani ukimuona spare anajiita spare mgongoni huko. Ni mtu mmoja hatari sana hapo kwa langoni. Waulize Waarabu wanajua shughuli yake.
Ndio.
Sio mchezaji wa ovyo ovyo sana, sio kutoa miboko, hapana. Ni mtu ambaye kama kuchukua namba mbele ya mtu kutoka Ivory Coast. Ni mtu imara, kwa maana hiyo ukuta wetu umekuwa imara zaidi. Ukija katikati hapo tuna mtu mmoja ambaye anataka kudhulumiwa kupewa milioni 30. Lakini tukaona hapana, huyu sio milioni 30, huyu ni wa milioni 70. Tukampa 70 na shughuli yake inajulikana, Kagoma Yusuf. Juu yake utamwona mtu kama Debora, kiungo kimekuwa imara sana. Ukija pembeni sasa ndio siseme. Pembeni kuna watu kama kina Kibwa, kina Mpanzu.
Simba imekuwa imara sana pande zote. Unashangaza kuona Simba anapata matokeo nje na ndani. Yeah.
Joshua Mutale pamoja na Steven Desse Mukwala, Aishi Salim Manula, Valentino Nouma sio sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kilichosafiri kuelekea kule Angola. Tunaweza kusema Simba ina kikosi kipana?
Simba anakosa kipana sana. Haishangazi kumuona anatoka Ateba anaingia nani? Anaingia Valentino Mashaka na anafanya kitu cha maana. Kwa hiyo kuhusu kana Joshua Mutale, Joshua Mutale sasa hivi ni kama ndizi kwenye ubwabwa tu.
Ndio.
Kwamba hata kama ikosekana mtakula. Kwa sababu sasa hivi tumuona alikuja na upepo mzuri sana lakini umepungua kadri siku zinavyoenda, hatuelewi kitu gani kinamsibu. Unaona, tunashindwa kuelewa, lakini haina shida kwamba tulishaika pengo limezibwa, kisha kuja mtu mmoja hapo Mpanzu. Mpanzu anatupa kitu fulani hivi cha kushangaza watu. Mpanzu amekuwa zaidi ya Kibu, anachukua mali anaondoka nayo. Hebu imagine wewe umepangwa na Mpanzu, mwisho wa siku tena dakika 90 unafanywa sabu, upande huo huo anakuja anaingia Chasambi. Kama beki lazima utaomba sabu. Ndio maana Waarabu waliteseka sana. Waarabu waliamini watakutana na Simba ile, watakutana na Tanzania. Lakini walikuja kukutana na Simba pembeni Mpanzu, pembeni Kibu, katikati ya Ateba. Kwa maana Waarabu lazima wachanganyikiwe vitu kama vile. Kwa hiyo Simba imeimarika sana. Ukiachia benchi ya ufundi, tuna benchi ya ufundi imara sana. Kuanzia kocha wa viungo, kocha wa makipa na kocha mkuu. Kocha wa viungo ni kocha ambaye sasa hivi katufanya Simba unaona majeraha yake inakuwa sio sana sasa hivi. Kwa maana ni kocha ambaye ana utaalamu wa hali ya juu sana.
Ndio.
Simba itakuwa timu imara, Simba itafanya balaa sana. Na tunaahidi kwamba hawa ndugu zetu waombe tufungwe na Bravo. Lakini kama ikitokea tumewafunga Bravo na tumefuzu, itakuwa hatari sana kwao, sababu sisi mechi nyingine hiyo hatakuwa na shida nayo sana. Tutakuwa na shida ya kucheza na wao kama wao. Hapa kuna urafiki tena. Yeah.
Unamaanisha nini mwana Simba?
Tunachokwambia ndio hivyo kwamba waombe tufungwe na Bravo. Ili mechi ijayo tuwe busy na mechi yetu. Lakini ikitokea tumewafunga Bravo, kazi itakuwa kwao. Wasije wakashangaa MC Ali anatokea Keko Machungwa, watauliza hao watu wamepajwa vipi huku? Lakini sisi tushaamua kwamba tutacheza hadi mechi yao. Tunawatangazia live kabisa. Sababu wao wenyewe washasema hawataki undugu. Sisi tutawaonyesha kama finali ilivyochezwa hapa, tutarudia yale yale. Kwa hiyo wawe makini sana swala hilo. Na sisi tushaamua kwamba tunafuzu Angola, tunaongoza kundi Tanzania.
Kwa hiyo uzalendo utakuwa huna.
Swala la uzalendo kwa Yanga lija kuwepo, sababu Yanga akifungwa mimi ni furaha kwangu. Na Yanga akishinda na kwa karaha kwangu. Kwa hiyo hakuwezi kuwa na uzalendo hapo. Sina uzalendo na Yanga hata siku moja.
Aishi Manula inasemekana bwana Azam FC wanamuhitaji. Kwako imekaaje kaje?
Aishi Manula hakuna siku ambayo nitafurahia kama kumuona Aishi Manula anaondoka ndani ya Simba. Sababu ni kipa ambaye kafanya kubwa sana ndani ya Simba, lakini mwisho wa siku kaja kuharibu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kishakuwa na uadui na Simba. Hebu imagine Simba tumepiga kelele sana kwa Matola kwamba anahujumu Simba, lakini viongozi hawajawa kumteka kiasi kile.
Ndio.
Lakini Manula imefikia ghafla tu hadi viongozi wenyewe wamemchoka. Kwa maana wanajua madhaifu yake, wanajua alichokifanya. Kwa hata sisi wenyewe Manula akiondoka Simba itakuwa ni furaha kwetu. Kwanza tunakuwa na hofu sana Manula anapokuwepo katikati ya Simba kwamba kwa chochote kile cha hatari anataka kukiweka pale ndani ya kikosi. Yeah. Kwa hiyo tunaomba aondoke ndani ya Simba, tuache kidogo tusije tukafikia pabaya na Manula.
Mmefikia huko wana Simba?
Ni kipa ambaye si kidogo mioyo yetu ishakaa upande tofauti naye kabisa. Haki yetu ishakuwa bora acheze Al Salim. Na ndio maana baadhi ya mechi anacheza Al Salim na wakati Manula yupo. Yaani kishakuwa kipa namba 3. Ana uwezo mzuri, ni kipa mzuri sana, lakini kwa Simba sasa hivi hatuna mpango naye.
Hamna mpango naye.
Yeah.
Ndani ya dirisha dogo hili apewe tu mkono kwa heri.
Apewe mkono kwa yeye aondoke, atuache sisi na Simba yetu. Wamepita wengi sana, lakini yeye karibu baya sana. Ni kipa ambaye kwa mafanikio mengi sana Simba, lakini kaja karibu mwishoni kawa kama bamia kwamba akazekea ukubwani. Sasa mtu kama huyo si hatufai.
Shukrani sana wana Simba.
Asante sana.
Asante sana.